Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Tuna halmashauri mbili, Rungwe na Busokelo, tuna vyanzo vya kutosha vya maji. Unakwenda Kyela kesho utasikia wanalia maji ambao lazima yatoke huko, hayatoki kwingine kote, lazima yatoke Rungwe aidha Busokelo, lakini yaende wapi? Sasa huku kuliko na vyanzo, wataalamu wetu wanapenda kaa ofisini, hawataki kuja field. Mimi nimesema mpaka mkoani mpaka wapi, nasema hivi leo umetuagiza, hatuna mahusiano na wewe. Mimi mahusiano yangu ni DC. Nina vyanzo huko Busokelo ambavyo vingine vinasikitisha. Bahati mbaya na ratiba hii walikupangia wao, wangesema nikupangie mimi, ungesema kweli kuna matatizo, lakini ya kijinga, kwa sababu hakuna ambacho hakiwezekaniki. Wananchi wanasema maji yaanzie hapa, wenyewe anasema hapa, yakikosekana anasema tunaomba hela ndio yaanzie pale. Nani ana akili sasa? Kwenye usomi wetu wa shule tulizosoma, kitu hicho kikosa kitu kimoja alichotunyima Mwenyezi Mungu. Hakuna chuo kikuu chochote duniani, Marekani, Uingereza na wapi, kinachotoa digrii ya busara na hekima, hakuna. Lakini wenye hekima na busara wako vijijini humu, wanajua maji yalipo, wanajua wapi tusilime. Hata leo tukiwaagiza kule, ukiwaambia msichezee ule msitu una maji, wanajua, wana miko yao. Sisi tukija na utaalamu sijui futi 60 ngapi, kwa sababu hatuwasikilizi. Ukiwaambia chanzo chenu kitunzeni maji, maji tunayo ya kutosha. Kwa hiyo niombe, nina matatizo mengine yako kule Busokelo, kuna chanzo ambacho nitegemea mngefika, lakini sikupewa ratiba. Chanzo kitakiwa kiwe pale juu, waliweka hapa, maji hayatoki, wanasema tunaomba hela za kwanza, mlifanyia nini? Tufike mahali tunaokoa hela za serikali kwa kusaidia wananchi. Wananchi walikuwa wanachota maji zamani wakati hawajasoma, sasa wameshajua faida ya maji yaliyokuwa treated. Kwa hiyo ni vizuri wapate chanzo kizuri, tuwapatie maji. Tunatanua shule, tuhakikishe tunatanua na maji. Tunapotoka kwako tunaenda mtu wa REA. Kwa hiyo niombe naibu waziri, wataalamu wetu hawa, sio anaitwa RM sijui nani sijui DM. Mimi bwana ni DC wa halmashauri na natumika kwa huyu, waje kwetu. Hii mchezo wa kaa ofisini mnakula hela mishahara yetu bure, hatutaki. Wapangiwe ratiba, mara ngapi wanaenda field. Sio wanakaa ofisini wangoja mwisho wa mwezi tarehe 23 wako ofisini. Waje kwetu wasikilize shida, tuwapeleke 1 2 3. Sisi tutabanana na mkuu wa wilaya kumpelekea taarifa zetu zote, na yeye ndiye atakuletea, kwa sababu ndio mkubwa wetu. Lakini tunataka tufanye kazi moja nzuri ya upendo, na tuna uhakika tutafanya hili jambo kwa upendo mkubwa sana. Busokelo na Rungwe, nina imani tutafanya kazi nzuri sana ya maji. Tuondokane na maji, tuingie vitu vingine hivyo. Kwa hiyo nashukuru hizo naibu waziri kwamba kwa kuwa umemwachia mkuu wa wilaya, na sisi tutashukuru, tutaendelea naye vizuri, tutapeana taarifa zote. Kama tuna maandishi tutakuandikia, japo ambayo ni ya kwetu mundani, hatuwezi kuzungumza mbele ya wananchi, tutayamaliza wenyewe. Nitakujia huko ofisini, kama kwa maandishi atakuja. Mtu mzembe ondoa huko, hatutaki. Kama anataka uzembe aende kule ambako hakuna maji, jangwani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nizungumze machache kwa sababu mmeshaagiza, mmeshazungumza. Lakini usingekuwa umezungumza ningeweza kuzungumza kabla ya kuagiza kwako. Taarifa uliokuwa unapokea haikuwa sahihi kwa 100%. Tunakaa huko field sisi, tunakaa na wananchi, tunajua kinachotokea. Nitolee mfano mradi wa masoko. Umeambiwa vituo vyote vinatoa maji, sio kweli. Vijiji viwili havina maji. Pamoja na ombi letu ambao tunahitaji tutanue ule mradi kuelekea katika kata zingine, kuelekea kwenye vijiji vingine, lakini ingekuwa ni vyema sana katika hivi vijiji vya mwanzo vingepata kwanza maji, ili tunapoelekea huko tujue ufanisi wa huku tulikotoka mwanzo. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, umetamkiwa karibu vituo 300 na vinatoa maji. Sio kweli. Vituo vingi havitoi maji na tunalalamikiwa na wananchi. Mheshimiwa Naibu Waziri, katibu mkuu wa wizara yako alikuja mwezi wa 6 kama sio mwezi wa 7, akatoa muda kwa ifikapo muda fulani kabla ya uchaguzi hii kazi imeisha. Lakini mpaka leo na wewe unaenda kutoa maagizo, ni kwamba watumishi wetu wameshazoea. Inawezekana wameshazoea hao maagizo kwa sababu waziri amekuja wakamtamkia hivyo. Nakumbuka waziri alikuja mwezi wa 2 kama sijakosea, naye akatoa maagizo kwa ifikapo muda fulani hii biashara imeisha. Lakini mpaka leo tunazungumzia biashara hiyo hiyo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ninaamini inawezekana sauti yako baada ya kutoa hayo labda wakatekeleza, lakini kama donda ndugu ambayo tunaamini ya kuwa baada ya ule mradi kutekelezeka, tungeamini kuwa sehemu zingine tunaenda kutenda kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo nikuombe Naibu Waziri, kwa kuwa wewe nyumbani ni huku Mbeya, baada ya kutoa hayo maagizo uyafuatilie kwa ukaribu sana. Ninachelea kuzungumza habari ya mradi wa Rukata. Mimi huku nakijua vizuri kichanzo, na mkandarasi ambaye alikuwa amepewa huu mradi mwanzoni aliondoka yeye mwenyewe bila kauli za wataalamu ambazo wanatuambia sasa kuwa maji yaweza akatoka kule kwenda kwenye tenki. Wakati huo mkandarasi anapewa hiyo kazi ambayo aliondoka yeye mwenyewe, hayo yote hakuwasema. Leo hii katika utekelezaji tuliamini kuwa mara baada sasa RUWASA kutengenezwa, kuanzisha RUWASA, basi itatenda kwa ufanisi kuliko ilivyokuwa halmashauri. Lakini cha ajabu inaonekana basi halmashauri ilikuwa inafanya vizuri kuliko RUWASA sasa. Na kwa kuwa uliyaona wewe toka mwanzo, si kauli ya upendeleo. Ukienda masoko ukiulizia mwenye mradi atakwambia kuna mtu mmoja anaitwa Mwali Satire ndio mwenye mradi. Meneja hawamfahamu kabisa. Shida zote zinazotokea kule hawazifahamu. Tunashindwa hata namna, sijui nitumie lugha gani inaweza kueleweka. Lakini cha msingi zaidi tunahitaji ushirikiano. Tunahitaji hii miradi ambayo iko kwenye sehemu zetu iweze kutekelezeka sambamba na rais anavyoyazungumzia. Rais ana nia njema sana ambayo inawezekana watumishi wetu wameshindwa kuitafsiri nia njema ambayo anayo rais.
Nimeona msukumo mkubwa ulioletwa na viongozi wetu hapa Wizara ya Maji. Nimemtizama vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mimi sikuamini kama tungeweza kufika kule chini. Nilivyochungulia nikadhani atakata tamaa mapema, lakini nimeshangaa ameteremka mpaka kule chini. Kwa hiyo hilo kwanza nishukuru sana, kwa sababu msukumo wa namna hii unatupa nguvu hata watendaji. Kubwa nalotaka kusema ni kwamba mimi kazi yangu ni kupokea maagizo. Maagizo yote aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri tumeyapokea na tutayatendea haki, tutafanya kazi. Changamoto kubwa ya wahandisi, labda niwaambie ukweli, ni vyanzo vya maji. Sehemu yote duniani ukitaka kupeleka maji kwa wananchi, changamoto kubwa ni chanzo cha maji. Wiki iliyopita nilikuwa wilaya ya Nanyumbu, mkoa wa Mtwara. Wilaya nzima vyanzo ni shida kubwa mno. Wanatoa maji mji mwingine kwa boza kupeleka makao makuu ya wilaya ya Nanyumbu. Kwa hiyo changamoto kule ni chanzo. Wilaya ya Rungwe shida sio chanzo. Shida sio chanzo. Kwa ni kutumia uhandisi wetu kuwafikishia wananchi huduma ya maji. Na mimi ninachowaambia wahandisi, ndio maana tunaitwa civil engineers, civil engineers. Tusikilize wananchi wanasema nini na tuhakikishe tuna design miradi inayoendana na matakwa ya wananchi pamoja na mazingira. Tusibeze mawazo ya wananchi. Na sustainability ya miradi yetu inategemea pia utayari wa wananchi kuyatumia hayo maji. Kuna miradi imetekelezwa kwa mabilioni ya fedha, wananchi hawachoti maji, wanaenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ukiwasikiliza wananchi wanakupa picha pia ya ukubali wao kuyatumia maji. Kwa hiyo nimetoa mimi wito kwa watu wangu kwamba lazima tuhakikishe maji tunayafikisha kwa wananchi ndani ya muda ambao Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wilaya ya Rungwe tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepatiwa vyanzo vya maji vizuri sana vyenye maji salama mazuri kabisa. Hata kabla hayajafika kwenye masuala ya kutibu, kwenye matenki ya kutibu tayari yenyewe yanaonekana ni maji safi. Nipende tu kusisitiza RM, namna nilivyokuagiza, hakikisha mradi ule wa Masoko Group kufika Januari Februari 28 tuhakikishe ule mradi umepeleka maji kwenye vile vijiji vyote ili wananchi waweze kupata maji kwenye mabomba. Lakini vile vile kwenye kile chanzo pale ambacho kilikuwa kikisubiri water pump, water pump imefika, nacho natoa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba maji yanafika kwa wananchi. Hapa tulipotoka sasa hivi ni mradi kichefuchefu. Tunasikitishwa kumiliki miradi ya aina hii. Serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais alishatoa fedha nyingi sana. Chanzo kimetumia zaidi ya milioni 30. Lakini mtu mwingine anaweza kadhani kwamba ni rahisi tu kukiacha hicho chanzo wakati tayari jasho la wananchi kwa maana ya waliotoa kodi zao serikali tukakusanya tukaleta kwenye maendeleo kama haya.
Hatuwezi kuacha chanzo cha vile kwa urahisi. Ni lazima tuhakikishe fedha iliyotumika inaleta manufaa kwa wananchi wetu. Hivyo ninakuagiza RM, leta hiyo timu yako ya utafiti, hakikisha ndani ya mwezi mmoja mnaniletea taarifa ambayo inaonyesha matumaini sasa ya kijiji cha Lukata na kata ya Kinyala wanapata maji, lakini pamoja na vile vijiji vitatu ambavyo ni majirani zenu na vyenyewe vikaongezewe wingi wa maji kwenye mfumo ambao upo kwa sasa hivi. Na nipende kuagiza tena ma-DM wote tuendelee kufanya kazi kwa kujituma, tujiongeze, tuache uzembe, tusikariri kazi. Hizi kazi sio za kukariri ndugu zangu. Tuangalie mazingira halisi, fanya kazi kulingana na mazingira yako yanayokuzunguka kwa hali halisi. Na kwa wananchi wa Lukata nipende kuwapeni pole kwa muda mrefu mliosumbuka, lakini sasa hivi kwa kweli tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Ametoa fedha nyingi hapa, tayari milioni 119 zimefika. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aendelee kuwa na afya njema, aweze kuendelea kututuma sisi wasaidizi wake kwa kutuwezesha kama namna hii tunapewa fedha nyingi ili tuweze sasa kufika huku site na tuweze kuhakikisha kwamba huduma zinafika kwa wananchi. Tunahitaji ifikapo 2025 maeneo yote ya pembezoni maji yapatikane mabombani, na wakina mama tuwatue ndoo vichwani na waweze kulinda familia zao, wafurahie ndoa zao.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Baby, yes I do.